Somebody say amen. Huwezi kimbizana, huwezi kimbizana Mungu.
Yes.
Na wale watu wanajua kubeba neno la Mungu, they are dangerous people.
Yes.
Ni watu hatari sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu alibeba neno peke yake na akaondoka. Na akasema hii neno nimebeba ni ya kuharibu ufalme wa mtu fulani. Na jamaa akamwambia Mungu, prepare me. Niandae. Danieli alimwambia Mungu, niandae. Let your word be in me. Nikatembea na neno lako. Na wakati hata naongeleshana na wafalme, wache neno lako likakae ndani yangu. Akaitwa na mfalme akaulizwa, Danieli, mtu wa Mungu, unamwamini Jehova? Akasema yes, niko na imani. Nikikuliwa na simba, Bwana atabaki kuwa Jehova. Nisipokuliwa, bado Mungu atabaki Mungu. Akasema, akaambiwa okay, mtihani ni rahisi, tunakuweka ndani ya simba. Akasema no problem. Lakini wakati waliachilia masimba walikuwa rafiki. Niko na imani leo waliokamata nyota na network yako na kuambia hapo mahali wanakutuma watakuwa marafiki, lakini baadaye, anasema baadaye. Sema ya. Sema ye. Geukia mtu mwambie ye. Mwambie. Mwambie ye. Mwambie wewe. Mwambie hiyo madhabahu itaondoka, na sio tafadhali, kwa lazima, maana neno la Mungu liko ndani yangu. Tabiria mtu, mwambie madhabahu ndani yako itaondoka kwa ile neno iko ndani yangu. Na nenda nguyati amina kwa Danieli atumize kaze kangi kambia kuyenye kita ng'ombe atumize Nebukadneza tuliandu akwataze na moko ayanye kita ng'ombe na kuya pe usumbe oyo oloka kuna ufalme utaanguka. Sema yaya. Akiwebi mundu wabingie kuoja kuona matelezi round ye no kuyoleka kalimani shetani yayo na kwele mundu tumazowekala maboko amalije kwalia. I